Mpenzi mtazamaji wa Jimbo Katoliki Online TV, leo basi nakuletea uone maendeleo ya jukwaa hili ambalo litatumika kwa ajili ya maadhimisho ya daraja takatifu la uaskofu wa Mheshimiwa Padre Vincent Mwagala. Jengo limefika hivi, jukwaa hili. Kazi nzuri, kazi inaenda vizuri kama unavyoona. Bati limeshawekwa juu. Jengo ni kubwa kama unavyoona. Tofauti na mwanzo pale nilipokuonyesha. Sasa liko hivi. Ila kazi bado inaendelea kama unavyoona. Mafundi wapo kazini. Kazi inaendelea, jengo ni kubwa kabisa kama unavyoona. Mafundi hongereni kwa kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Kazi inaendelea vizuri unavyoona, iona. Kwa kweli jengo ni kubwa. Jengo ni kubwa, jengo ni kubwa kabisa. Mchango wako unahitajika. Ili jengo hili basi liweze kukamilika. Jukwaa ambalo maadhimisho ya daraja la askofu yataadhimishwa hapa. Jengo kubwa. Na ukuta kama unavyoona ule tayari ushapigwa lipo. Unaliona lilivyo kubwa. Mpenzi mtazamaji wa Jimbo Katoliki Online TV, mbele yetu au mbele yako unayemuona ni anaitwa Edgar Mgembe. Ni mmoja kati ya wale viongozi wa halmashauri walei Jimbo Katoliki la Iringa. Mgembe, unaweza kumwambiaje mtazamaji wetu kuhusiana na hili jengo ambalo umeliona, jukwaa ambalo litatumika kwa ajili ya maadhimisho ya kumsimika askofu wetu wa Jimbo Katoliki la Mafinga?
Amina. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Jengo hili ni zuri, linapendeza na hakika ni moja ya maeneo bora kabisa ya mfano wa jimbo jipya kabisa la Mafinga. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli kwa juhudi na maarifa na hasa kwa mshikamano uliokuwepo kwa wana Iringa wote kuhakikisha kwamba maandalizi ya kumsimika askofu mtarajiwa wa jimbo Katoliki Mafinga yanakwenda vizuri. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Asante. Asante, nashukuru.
Amina, asante sana. Asante.
Haya, mpenzi mtazamaji, unayemuona tena mbele yetu hapa ni brother Kagine. Ataelezea, yeye ndio msimamizi wa jengo hili, ili jukwaa. Atatuelezea hii gharama ya jengo hili na mpaka sasa umetumia shilingi ngapi. Karibu brother.
Asante. Kwa kweli mpaka sasa hapa tulipofikia hatua hizi tumetumia kama shilingi 58,750 hivi.
Milioni.
Ndio tunategemea hivi karibuni tutamaliza, tuko asilimia kama 95 hivi tuweze kuimaliza kazi.
Okay. Lakini kazi inaendeleaje?
Kazi inakwenda vizuri kama mnavyoona mafundi wanavyoendelea, tuko kwenye eneo la finishing kwa ujumla.
Eneo la finishing.
Ndio.
Jengo ni kubwa. Hivi kwa mtazamo wako unaona jengo hili wataketi watu wangapi?
Mimi nafikiri tufanye kwa jengo hili lilivyo kwa ujumla, angalau 1600 wanaweza kuingia hapa nitazama.
Watu 1600.
Ndio.
Unaona mpenzi mtazamaji, watu 1600 wanaweza kukaa kwa mara moja kwenye hili jengo. Sasa unamwambiaje yule ambaye anatutazama, anatufuatilia katika mtandao wetu wa Jimbo Katoliki Online TV, unamwambiaje?
Basi nawaambia karibu sana tunapoendelea kujiandaa katika maandalizi haya ya sikukuu juu ya askofu wetu mpaka atakaposimikwa, ili tuweze kujiandaa kiroho na hata katika shughuli za nje ambazo zinafanyika sasa.
Asante brother, uwe na utume mwema.
Kila la heri,
Asante. Huyo ni Brother Kagine wa Shim, ametuelezea gharama za wa jengo hili ambao unakaribia kali milioni 58 na point huko. Haya, tuendelee kuombea yote mema na jengo hili liweze kukamilika. Asante kwa kutufuatilia, na Mungu mwema awabariki wote na abariki kazi za mikono yetu.